Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes, hori gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chako murwa kabisa cha Kona Mwanaspoti. Mimi naitwa Tobias Sebastian. Studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Charles Abel ambaye leo tutakujuza mambo makubwa manne ambayo yameshika, unaweza kusema katika nyanja hii ya soka au katika tasnia nzima hii ya michezo. Jambo la kwanza ambalo tutalizungumzia siku ya leo ni maandalizi ya klabu hizi kongwe hapa Tanzania, kwa maana Simba ambao wako pale South Africa pamoja na Yanga ambao wako pale Morogoro. Lakini baada ya hapo tutakuja katika nusu fainali ya Kagame. Azam mabingwa mara mbili wa michuano hii mfululizo wanacheza mechi ya hatua ya nusu fainali. Kabla au baada ya kulimaliza hilo la Azam, tutadondoka pale, unaweza kusema ni kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ambacho kitakwenda kucheza au mchezo wa kufuzu michuano ya CHAN ambayo itacheza na timu ya taifa ya Kenya ambao walitufunga kule nchini Misri katika michuano ya AFCON. Kikosi hicho kimeitwa na kocha huyu wa muda Etienne Ndayiragije ambaye pia ni kocha wa Azam FC. Mwisho tutaangalia fainali ya mababa wa mataifa Afrika. Katika mchezo huo unaweza kusema vitagusa vitu vingi sana. Kuna balaa la mwamuzi kubadilishwa. Simba South Africa, Yanga Morogoro. Kambi zao, maandalizi yao unazungumzaje kiujumla?
Yaani maandalizi ambayo yanaonekana yanalenga zaidi kuziandaa hizi timu kwa ajili ya msimu mpya wa ligi, na haikuwa ni tamaduni ya timu zetu kufanya kambi kama hizi miaka ya nyuma, kwa sababu hawakuwa pengine walikuwa hawajagundua umuhimu wa kufanya kambi za maandalizi, lakini tumeona safari hii wamekacha hadi mashindano yale ya Kagame kule Rwanda kwa ajili ya kwenda kufanya kambi za maandalizi ya msimu. Umuhimu wa kambi kama hizi ni kumfanya mwalimu afahamu krimu yake kwa ajili ya kutengeneza kikosi cha kwanza, lakini pia kuandaa wachezaji, kwa sababu wenzetu kipindi kigumu cha kuandaa timu ni kama hichi, na sio wakati ligi ikiwa inaendelea, ambacho huwa wanafanya mazoezi tu ya kurecover na kuweka sawa mwili wakati ligi inaendelea. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kila kambi yani faida au matunda ya kila kambi inategemea na vipaumbele vya timu. Yanga amekwenda Morogoro ambako waliweka taka kambi msimu uliopita, tuliona nini walikipata kwenye ligi. Simba waliweka kambi Uturuki ambayo iliwasaidia kufika katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo kimsingi hofu yangu kubwa ni kwamba muda ambao wamepata bado naona kama ni muda ambao hautoshi, kwa sababu ukiangalia hizi timu zimesajili kundi kubwa la wachezaji, zimewaingiza kundini wachezaji hasa wengi wa kigeni ambao tunategemea ndio wanakwenda kuwa katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo muda ambao wamepata na bado watatakiwa kucheza mechi za kirafiki, na ikumbuke kwamba kuna kambi ya timu ya taifa imeitwa, wanatakiwa waende kuungana na timu za taifa kwa ajili ya kufuzu harakati za CHAN kwa wale wachezaji wa Tanzania. Naona kidogo hizi ratiba na mwingiliano huu na kuchelewa kwake kunaweza kuka na athari kiufundi, ingawa naamini. Lakini pia changamoto nyingine naona kwa upande wa zaidi wa Yanga, mwalimu wao Mwinyi Zahera bado hajarejea kambini. Sasa unapoelekea katika mashindano ya kimataifa katika kipindi kama hiki ambacho mwalimu anatengeneza falsafa na mfumo na mipango ya timu kuelekea msimu ujao, anapokosekana mpaka muda huu, na ukiangalia tarehe 3 au 4 tayari kuna ratiba ya mechi za kimataifa tarehe 8, inakuwa ni changamoto kiukweli. Lakini naamini kwamba viongozi wa Yanga watalifanyia kazi hili ili mwalimu arejee haraka aende akatoe nguvu kwa benchi la ufundi. Mwalimu Noel Mwandila ni mzuri, lakini bado ni mwalimu msaidizi, na inawezekana yeye ana plani za yeye anafanyia kazi mpango mwalimu mkuu, ambaye mwalimu mkuu ndo anauelewa zaidi vizuri zaidi ule mpango kuliko hata msaidizi. Nadhani kwenye swala la kambi ni jambo zuri, lakini kuna baadhi ya changamoto kama hizo ambazo nimezitaja zinatakiwa zifanyiwe kazi.
Hiyo ni tathmini fupi hivi. Charles, nusu finali Azam wametoka kuchukua mabali mfululizo, wanaingia tena nusu finali ya michuano hii ya Kagame. Kwa haraka haraka mchezo wa nusu finali utakuwaje?
Ni mchezo ambao wanakutana na timu ya Maniema kutoka DRC Congo. Moja, unajua si timu ambayo inajulikana sana, lakini wenzetu tunafahamu kwamba soka la Congo likoje, ushindani wa ligi ya Congo ikoje. Ni timu ambazo zinasajili wachezaji wazuri na zinawaandaa vizuri. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa kwa Azam ambaye kwa mtazamo wangu naona anaingia mchezo huu akiwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo kuzidi Maniema, kwa sababu kupata pointi na kupata ushindi dhidi ya timu kama TP Mazembe sio jambo dogo, na ikumbuke kwamba TP Mazembe aliingia kwenye mashindano haya kama kurudisha heshima baada ya kuondokaga vibaya miaka ya nyuma ambavyo aliondoka kwa vurugu akaondolewa na kufungiwa. Kwa hiyo Kupata ushindi dhidi ya TP Mazembe ambayo inaonekana ilipania kabisa kuja kufanya kitu kwenye mashindano haya, sio jambo dogo, na inaonekana tayari Azam taratibu wanaanza kupata uelewano wa kitimu, kwa sababu mwalimu amekuwa akiyatumia mashindano haya kuwapa nafasi zaidi wachezaji ambao wamesajiliwa na Azam na wale ambao waliondoka kwa mkopo wamerudi. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu bado naona eneo ambalo linawagharimu Azam ni safu yao ya washambuliaji. Imekuwa ikifunga idadi ndogo ya mabao kwenye mashindano, mpaka sasa hivi imefunga mabao yasiyozidi 4 tangu katika hatua zote kuanzia za makundi mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa kwao kuelekea katika mchezo huu ambao wanahitaji zaidi mabao ili waweze kufuzu, ingawa wanabebwa na safu yao ya ulinzi ambayo inaonekana kweli mwalimu Etienne amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hadi sasa wameruhusu bao moja tu kwenye mashindano. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na lina faida kubwa kwao kuelekea mchezo huu wa nusu finali, na naamini kama ataendelea na hivi na akapata matokeo dhidi ya Meneama, Azam ana nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wake.
Chaze ametoka kumtaja mwalimu Azam FC Etienne Ndayiragije, na mwalimu huyo huyo pia ndio amechaguliwa kuwa kocha wa muda wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitajiandaa au kitaingia kambini katika harakati za kufuzu michuano ile ya CHAN, fainali za CHAN. Na michuano hiyo tarehe 28 tutacheza na majirani zetu Kenya. Walitufunga pale katika michuano AFCON kwa sababu wote tulikuwa katika kundi moja. Chaze, Stars benchi la ufundi jipya, mwalimu Etienne ameita wachezaji wake. Kwa ufupi, kuanzia hapo kwa mwalimu Etienne, uteuzi wake, baada ya kutoka hapo kikosi alichoita, mapungufu na ubora, kuna mchezaji ulitamani awepo hakuwepo, lakini pia ingizo la Shabani Idi Chilunda ni mchezaji sahihi ambaye anastahili kuwepo katika ile eneo, kwa maana mimi namfahamu kama mchezaji wa Tenerife, na pia nimemwona katika orodha ya wachezaji ambao wameitwa katika kikosi hicho. Kwa haraka haraka,
Mkataba wa Chilunda na Tenerife umevunjika, ulivunjwa wakati msimu ulipokuwa unamalizika, na Chilunda sasa hivi anahesabika kama mchezaji wa Azam kwa sababu alikuwa Tenerife kwa mkopo. Na kanuni za mashindano ya CHAN ziko wazi kwamba mchezaji ili acheze mashindano anatakiwa na leseni ya ligi ambayo ya nchi ya ndani. Kwa na ukiangalia hali mwalimu Etienne anamuita, nadhani kuna vikao ambavyo na majadiliano ya mapana ambayo amekaa na shirikisho na wamebaini kwamba hakuna kosa la kikanuni, ingawa pia wanatakiwa wawe makini, ni lazima apate mwongozo kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika, kwa sababu issue kama isha kumtokea Emmanuel Okwi alipotoka Denmark wakati Uganda amefuzu kwenda kucheza CHAN, jina lake liliwataka wale liorodhesha jina lake likainguliwa. Kwa hiyo hapa kunatakiwa makini kidogo na kupitia vizuri kanuni, ingawa kanuni inasema mchezaji anatakiwa awe na leseni ya ligi, na sasa sina uhakika kama leseni tayari imeshatoka au la. Na ukija kwa maana kikosi kinatoa taswira ya kwamba mwalimu anahitaji zaidi uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja na hamasa ya wananchi kuibeba timu kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu tuna muda mfupi wa kujiandaa kuelekea mchezo huo na haiwezekani, na ni jambo kusema kwamba ndani ya muda uliobaki, kwa sababu mechi ya kwanza inachezwa tarehe 28, leo tunavyozungumzia ni tarehe 18. Siku 10 zimebaki. Simba wako kambini Afrika Kusini, Yanga wako kambini Morogoro, Azam wako Rwanda, mwalimu bado hajaungana na timu, hata wachezaji bado hawajajiunga kambini, wapo kwenye klabu zao. Kwa hiyo kwa nature, yani kwa ile asili ya wachezaji wa Tanzania na muda ambao umebaki, kusema kwamba mwalimu ataingiza kitu au kutengeneza falsafa kwa timu, falsafa yake ni jambo ambalo haliwezekani. Anategemea zaidi uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana ameita kundi kubwa la wachezaji ambao walifanya vizuri kwenye ligi msimu uliomalizika. Golikipa kama Juma Kaseja anaingia kama golikipa mzoefu, lakini golikipa ambaye amefanya vizuri kwenye ligi katika michezo 25 aliyocheza amedaka mechi 15 bila kuruhusu bao. Unajaribu kuona ni kwa namna gani alivyo na uzoefu, amecheza mashindano ya kimataifa. Unamzungumzia Ibrahim Ajibu, mchezaji ambaye aliongoza kwa kupiga pasi nyingi za mwisho. Unazungumzia mchezaji kama Mkude amerudishwa kikosini, mchezaji ambaye katika mashindano amekuwa muhimili wa Simba katika mashindano mbalimbali, ametoa ubingwa wa ligi na kufika hatua ya robo finali. Bado unamsahau mtu kama Salim Aye ambaye alikuwa ni mfungaji bora wa pili wa ligi kuu. Bado kuna kina Paul Ngalema, mchezaji bora wa mashindano, kwa mchezaji bora wa mechi ya finali ya kombe la FA. Kwa hiyo ni aina ya kikosi ambayo muunganiko wake mwalimu anahitaji zaidi uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini sio kuhitaji kutengeneza timu kwa muda mrefu, kwamba haya ni mahitaji ya muda mfupi na mwisho wa siku wale wachezaji wakakifanya kile ambacho wamekifanya kwenye ligi kuu. Ni kama mtu anasema anampa mchawi mtoto amlee, kwamba kwa sababu wachezaji ambao walikuwa wengi wanaamini kwamba kwa takwimu zao walikuwa wanastahili kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo mwalimu anataka kupata kile kitu ambacho wamekifanya kwenye ligi, anaamini watakihamishia kwenye mechi ile. Lakini pia kwa maana ya hamasa, ukiangalia kundi kubwa wachezaji ambao wameyaita ni wachezaji ambao ilikuwa ni kilio cha muda mrefu cha mashabiki wa soka nchini kwamba wanahitaji kuona katika timu ya taifa. Ukazungumzia mtu kama kina Paul Godfrey Boxer upande wa kulia, wachezaji kama kina Salum Abubakar Sure Boy. Kwa hiyo kivyo vyote ni kwamba anaamini kwamba kwa kuwa amefanya uteuzi wa kile ambacho kundi kubwa la Watanzania wanakiamini na hata takwimu zao zinawabeba wale wachezaji, anaamini kwamba atapata support kubwa katika hizo mechi na mwisho wa siku ya masaa hiyo hiyo chachu kwa wachezaji kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba ni kikosi kimeangalia zaidi Kina mahitaji ya mchezaji wa ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia hamasa ya mashabiki kuelekea kwenye mechi hizo. Kwa mtazamo wangu, udhaifu nadhani sio mkubwa sana kwa sababu kikosi kitakuwa na maingizo machache katika kile ambacho kimecheza AFCON, lakini wachezaji wengi ambao labda pengine wanaonekana kwamba hawakuwa na uzoefu na timu ya taifa sioni wakipata nafasi, ingawa kwenye uimara naona ujio wa Kaseja una faida kubwa, kwa sababu mtu kama Aishi Manula hakuwa anapata changamoto, lakini uwepo wa Kaseja, mchezaji ambaye ana uzoefu, unaweza ukasaidia kuongeza uimara katika eneo la mlinda mlango.
Kuna fainali ya AFCON. Kwa haraka haraka utakuwa mchezo wa aina gani, na ni mchezo ambao umekutwa au na visanga vingi, ikiwemo kimoja chapo kuondolewa kwa mwamuzi ambaye alipangwa au alikuchezesha mchezo huu?
Mwamuzi, nianzie kwa mwamuzi ambaye alipangwa kuchezesha mchezo huu, Bemlak Tessema Wayesa kutoka Ethiopia. Huyu kwanza watu wengi hawajui, huyu ni mtaalamu, wanasema ni daktari, ana shahada ya udhamili ya tiba, ya utafiti wa tiba.
Ndio. Ndio.
Ni Muethiopia huyu. Huyu alikuwa amepangwa mwanzoni kuchezesha mchezo huu, lakini kwa badala yake akafanyiwa mabadiliko na mchezo huu sasa unakwenda kuchezeshwa na refa Victor Gomez kutoka Afrika Kusini. Ni mabadiliko ya kawaida ukizingatia kwamba pengine CAF wameona kwamba wanataka kumpa nafasi ya kupumzika Tessema, kwa sababu ni refa ambaye katika mashindano haya amechezesha idadi kubwa ya michezo kuliko refa mwingine yoyote. Kwa amechezesha jumla ya michezo mitano, na refa ambaye alikuwa anamfuatia kuchezesha ni refa kutoka Algeria anaitwa Mustafa Gobal, ambaye kwa mchezo wa finali hawezi kuchezesha tena kwa sababu timu yake imeingia kwa na Tessema alichezesha mchezo wa nusu finali baina ya Senegal na Tunisia.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kuna malalamiko. Unajua CAF ni watu ambao wanataka mechi kama hizi hawataki yani ile shaka, yani wanajaribu kuondoa ile shaka ya pande zote, na ndio maana mwisho wa siku hata refa aliteuliwa mwingine ni Victor Gomez ambaye hakuchezesha mechi za kuanzia robo finali kuja juu.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana wanataka kujaribu kuondoa ile shaka kwamba pengine kuna upande mmoja umelalamika, na labda nahisi ni Algeria, kwa maana kwamba huyu tayari ameshacheza mechi ya Senegal.
Nusu fainali. Ndio.
Na sio hii tu, alishachezesha tena mechi nyingine ya Senegal.
Ndio.
Kwa hiyo wanapata labda hii labda ukaribu au mwalimu na alishacheza michezo ya nyuma, wanahisi labda inaweza ikaleta aina fulani labda ya ukaribu ambao unaweza ukaiathiri upande mmoja, lakini ndio maana wakaamua kumteua Victor Gomez ambaye hadi sasa amechezesha mechi mbili. Mechi moja alichezesha makundi na baadaye akachezesha mchezo mwingine wa hatua ya 16 bora kati ya Ghana na Tunisia. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa upande wa mwamuzi ni mabadiliko ya kawaida, na kwa sababu mwamuzi anaweza ili kujiridhisha na kutengeneza mazingira yaonekane kwamba mchezo ulikuwa fair, sio mbaya kubadilisha mwamuzi kwa mtazamo wangu, kwa sababu CAF imeteua waamuzi 28 wakati wanachezesha mashindano yale. Kwa hiyo sio vibaya kuona kwamba mwalimu mwamuzi anabadilika muda wote, kwa sababu jambo la muhimu ni kuzingatia sheria 17 za mpira wa miguu kuzitafsiri. Mchezo wenyewe ni mchezo ambao unaonekana utakuwa umelalia zaidi upande wa Senegal. Naona kabisa Senegal atakuwa na wakati mgumu kwa sababu kwanza Algeria ni timu ambayo inajua kumlazimisha mpinzani kufanya makosa, na ukiangalia Senegal wanakwenda katika mchezo huu akimkosa mtu kama Kalidou Koulibaly ambaye ni tunasema ni uti wa mgongo wa safu ya ulinzi ya Senegal. Katika Koulibaly, mbali na katika ukaba, Koulibaly ni mchezaji ambaye anajua kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Kwa hiyo kitendo cha kumkosa mchezaji ambaye alianza kucheza tangu mechi ya kwanza hadi mechi ya nusu finali, mchezaji ambaye ana uzoefu, mchezaji ambaye ni wa daraja la juu. Kumbuka kwamba ni mchezaji ambaye sasa hivi timu kubwa zinamwania, Man United, Liverpool, Real Madrid, Barcelona zinamtaka Koulibaly. Kukosekana kwake kwa sababu ya kadi mbili za njano inaweza ikawa ni faida kwa Algeria, kwa sababu Senegal atalazimika kumtumia mchezaji ambaye hajacheza hata mechi moja, anakosa uzoefu wa mashindano na ile joto la mashindano tayari hana. Lakini kingine ni kwamba ukiangalia uwezo wa mchezaji yani wa kitimu, Algeria ni timu ambayo ina muunganiko mzuri kulinganisha na Senegal ambayo zaidi inategemea uwezo binafsi wa mchezaji wake mmoja mmoja ambao hasa wanacheza katika klabu kubwa Ulaya. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu muunganiko bora ambao Algeria wanao na ubora ambao wanao katika jinsi wanavyokuwa wanatengeneza, wanamsoma katika kumsoma adui, kutumia makosa ya adui na katika kutengeneza kumlazimisha adui kufanya makosa, naona Senegal atakuwa kwenye wakati mgumu, ingawa mwisho wa siku mpira una matokeo matatu na yeyote ambaye atakuwa amejiandaa vizuri kimbinu atapata matokeo. Lakini kwa mtazamo wangu naona kabisa Algeria anakwenda kupata matokeo katika mchezo wa finali. Kwa kuwakumbusha tu watazamaji wetu ni kwamba makocha hao wote wawili ambao wanafundisha hizi timu wote kwanza ni wazawa, lakini wote walishawahi kuwa manahodha wa hizi timu na wote walishacheza finali hizi mashindano haya ya AFCON, kwamba ni manahodha wa kwanza Kuingiza timu finali wakiwa kama makocha.
Ndio.
Aliou Cisse alicheza finali hizi akiwa mwaka 2002 na mwaka 2004. Mwaka 2002 walifungwa kwenye finali na Kameruni kwa mikwaju ya penalti 3-2. Na katika hizo penalti tatu ambazo Senegal walikosa, Cisse alikosa penalti ya mwisho.
Ndiyo.
Na Djamel Belmadi yeye aliongoza katika, alicheza finali ya mwaka 2004 ambao aliishia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwanza wenyewe wana uzoefu wa haya mashindano wakiwa kama wachezaji, na kwa kuongeza Aliou Cisse kwa kuingiza tu finali ameweka rekodi ya kuwa kocha wa kwanza kucheza finali za kombe la dunia, kucheza finali za AFCON, kuiongoza timu kufuzu kombe la dunia na kucheza, yani kuiongoza timu kucheza AFCON.
Ndiyo.
Yani kama akiwa kocha kacheza AFCON, kaiongoza timu kwenye AFCON, imeshiriki AFCON na imeshiriki kombe la dunia, na akiwa mchezaji kashiriki kombe la dunia na kacheza kwenye AFCON.
AFCON.
Nadhani hiyo ndio baadhi ya vionjo vile ambavyo.
Kama Chaza ameshasema hivyo, mimi ni nani tena au wewe ni nani tena uweze kutia neno lingine? Kikubwa ni kuweza kufuatilia au kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kila unaposikia kona Mwanaspoti, unapokiona usiache kuifuatilia. Mimi ni Tobias Sebastian, niko na mwenzangu Chaza Abel ambaye alikuwa anatupa tathmini ya mambo manne ambayo kama nilivyokutaarifu hapo awali. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kutufuatilia sisi Mwananchi Communications pamoja na magazeti yetu yote matatu ambayo yanazalishwa hapa, Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen.
Subscribe MCL Digital.